Ya Kituo cha Faraja na hasa kwa mradi ya programu ya Tiba Shufaa, nataka kuwakaribisha wote kwenye mkutano huu. Hatuseme ibada, tutakuwa na sala, tutakuwa na kumbuka na kusema maneno, but ni mkutano ambayo tutaweza labda kukumbuka kwa heshima marehemu wetu, hasa kila mwaka sisi wa programu ya Tiba Shufaa tunaiona umuhimu na milele na milele. Hatuelewi kabisa itakuwaje, hali ambayo itakuwaje, lakini tunaamini bado wapo nasi kwa kweli. So, and I think wa Afrika hasa kwa sababu nyinyi umeheshimu sana mababu, mabibi kwa karne na karne, na unaelewa zaidi umuhimu wa kukumbuka marehemu.
Dini mbalimbali. Welcome all of you. Karibuni sana. I welcome our patient relatives and our wahudumus and the staff of Faraja Center. Karibuni sana.
Anasema na kukaribisha viongozi wa dini mbalimbali ambao wako mbele yenu, ambaye mtasikia baadaye kutoka kwao, kwa nyinyi kutoka familia, kwa mastaff, kwa wahudumu wa Tiba Shufaa. Karibuni sana. Welcome.
Yeah, it's a good thing to remember our departed brothers and sisters. It's sad, but we have to remember them. And as we remember them, I'm sure they are happy. They are not dead the way we look at it. Spiritually, they are living, they are with us.
Sasa anasema ni nzuri sana kuwakumbuka marehemu wetu. Labda waliacha hapa lakini hawaja, sio kusema hawapo tena. Wapo kwenye maana ambayo ni tofauti, lakini wako pamoja nasi.
Ndio. In my own belief, they are with us. They are seeing what we're doing, and I believe they are happy with us.
Bado wako nasi.
Most importantly, thank you for taking care of them when they were with us here. Thank you for the care. Especially, I want to thank the Faraja team of PC and the Wahudumus and the relatives for caring for them. You gave them quality of life before they departed this world.
Sasa sister anasema hasa anataka kuwashukuru wale wa familia ambayo wametunza marehemu wetu. Anasema asante sana. Umesaidia pamoja na wale wahudumu na mastafu wa Faraja. Nyinyi ni nyinyi ambayo mmeboresha maisha yao siku ambayo Mungu aliwapa kabla hawajaaga dunia.
So I want to say Mungu awabariki sana sana. Yes. So we are here to remember them, but also to console ourselves, to comfort ourselves. When we see that we are all here, we have lost one person or the other or two, we know that we're not alone in this sadness or bereavement, that we are together, tuko pamoja.
Tulikuja kuwakumbuka marehemu wetu, lakini tuko pamoja, tunaweza kufarijiana kwa sababu sisi sote tumepoteza ndugu au mtu ambaye amependwa nasi. So tuko pamoja, tutasaidiana, tufarijiana.
So we can console each other and comfort one another. Mimi pia, I have also lost my sister. This year, this June, I lost my younger sister. She died of cancer. So we are together. Me, I'm the same with you. So we are here to say sorry to ourselves and to thank God for their lives and to pray for them that God may give them everlasting peace.
Sister amesema hata yeye mwaka huu mwezi wa 7 alipoteza dada yake mdogo ambaye alipata ugonjwa wa saratani. Aliumwa kwa miezi fulani, alikuwa hapa, sio nchi yake, alifariki nyumbani nchi ya Nigeria. And so she said, tunaona huzuni, tunaona tumeachwa kwa sehemu moja, lakini Tuko peke yetu, tunaweza kuwakumbuka, tuwe na kukumbuka maisha yao and maana yao kwa maisha yetu sisi wenyewe pia.
So I'm with you in this sadness, and I'm also, as I am here, it helps me to remember my own sister and also pray for her. So I enjoin all of us to take heart, take solace in the resurrection that we will meet one day, and also know that they are happy. Departed brothers and sisters, everlasting peace in his kingdom. Through Christ our Lord.
Amen.
Thank you. Asanteni sana.
Nashukuru. So sister anasema tunawakumbuka kwa huzuni, lakini tuko pamoja and tusiwasahau, tuendelee kuombeana, wako hai na Mungu. Na anasema
Tena asanteni sana kwa kuja. Karibuni sana.
Kwa hiyo karibuni sana.
Pendo, haki na amani. Naitwa Sister Natalia Masha. Mimi ni muuguzi kitengo cha tiba shufaa. Nadhani wengi wenu mnanifahamu, labda wachache ndio watakuwa wanifahamu. Karibuni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Mimi ni mfamasia katika kitengo cha tiba shufaa. Karibuni sana. Kwa majina naitwa Agnes Njau.
Yesu Kristo. Salamu alaikum. Kwa majina yangu naitwa Jumanne Omari, mzee wa Faraja Center. Asanteni sana.
Mfanyakazi kutoka kituo cha Faraja. Karibuni sana.
Na mimi kwa majina naitwa Severin Laurent, nafanya kazi kituo cha Faraja. Tupo katika kitengo cha kupinga masuala ya usafirishaji haramu wa binadamu. Asanteni.
Kwa majina naitwa Sister Tokozani Zikabuma, shirika la Medical Missionaries of Mary. Nipo hapo kituo cha Faraja. Asanteni na karibuni.
Mbalimbali, upendo, haki na amani. Mimi naitwa Pena Nachimuli la shirika la Medical Missionaries of Mary kutoka nchi ya Uganda. Karibuni sana.
Hakizoeleki, lakini tunapaswa kumwomba Mungu atutie nguvu. Inauma. Mimi kwa kukiishi nilikuwa na mama yangu mzazi. Akafariki kwa kansa ya tumbo. Tumbo likawa likubwa, wakamfanya operation moja baada nyingine, mama akaaga dunia.
Ziko katika viganja vya mikono yako. Unatulinda kwa jinsi ya ajabu, unatutunza kwa jinsi ya ajabu. Unasimama pamoja nasi tukiwa hai, unasimama pamoja nasi hata unapotuondoa katika maisha haya. Tunaomba unapotupa kutafakari siku ya leo, uweza na nguvu zako zikawe pamoja nasi. Ninaomba hivi Mungu, nikijua utatutendea hayo. Amen. Mchungaji Melkizedek Kitiku, natokea kanisa la KKKT pale Mandewa. Lakini kwa neema ya Mungu nilipata kushughulika na kitengo cha tiba shufaa kwa muda wa miaka 8 nikiwa niko hospitali ya Kiluteri Iambi. Zaidi sana nilishughulika na mambo ya tunaita psychosocial support, au kwa lugha nyingine usaidizi wa kisaikolojia kwa wale wanaougua. Ninaomba niseme mambo mawili kwa sababu nina dakika chache. Cha kwanza ni kwa ajili ya ninyi ambao ndugu zenu wameitwa, mmeuguza lakini hawakupona, Mungu akawaita. Mungu awabariki kwa sababu mmewauguza na mmeuguza vizuri, Mungu kawaita. Mimi ninasoma Biblia na Biblia inasema habari ya waliolala mauti kwenye kitabu cha Wathesalonike wa kwanza mlango wa 4:13-15. Kuna watu walikuwa wanalalamika kwa sababu ndugu zao walikuwa wanakufa kwa sababu ya changamoto zilizokuwepo wakati ule, wakapoteza tumaini, wakaona sasa haya mambo yamekuwa magumu sana, wakaanza kulalamika.
Kana kwamba hakuna tumaini baada ya kufa, wakawa wanalalamika. Lakini mtu mmoja anaitwa Paulo akawaandikia, akamwambia, ninaomba msiache kufahamu juu ya waliolala mauti, kwa sababu hao mnaona wamelala katika mauti, kwenye siku ile watafufuliwa kwanza, alafu sisi tulio hai ndio tutanyakuliwa. Kwa hiyo maana yake hata kuzungumza kwamba hata pamoja na kwamba wanaondoka katika maisha haya, katika mazingira hayo, lakini ninyi mnaobaki mnapaswa msiache kufahamu kwamba hao wamelala. Sisi katika imani tunasema mtu anapokufa akiwa na imani analala. Hao wamelala, lakini hao hatutawatangulia kwenye siku ile ya tarumbeta ya mwisho, watanyakuliwa kwanza, au sisi tuliokutwa tulio hai tutamlaki. Unaona? Lakini nimejifunza kwenye mambo ya psychosocial support au usaidizi wa kisaikolojia kwamba kumbe sawa, sisi wa palliative care au watu wa Shufaa huwa hatuna maneno yanayopendwa sana, na wakati mwingine huwa wanasema unafurahia kusema sema hivi, lakini hata sisi tumefiwa tunajua. Lakini wale waliougua muda mrefu, haya magonjwa ambayo nasema hayatibiki, magonjwa ya kusendeka wanasema Kiswahili hayatibiki, wanapata neema pia. Ngoja niwaambie neema wanaoipata. Wao wanastahili hata kuitwa watakatifu. Wanapata neema kwa sababu wanapata muda wa kutengeneza. Sijui kama mnafahamu hivyo. Ukiugua muda mrefu unakuwa na chance na nafasi ya kutengeneza, hasa ukipewa taarifa kwamba hautapona. Sijui kama mnafahamu hivyo. Mimi nimeuguza wagonjwa na mara nyingi wa Afrika huwa tunapenda kusema uongo. Yaani una taarifa kwamba amekufa, atakufa, lakini unamwambia hutakufa. Ingawa hakuna sharti lazima afe, maana Mungu anaponya. Mungu anaweza kumponya. Lakini kama matabibu wameshatoa taarifa, madaktari wameshatoa taarifa kwa hapa kwa kweli ni mwisho wa matibabu yetu, maana yake wamemwachia Mungu. Si ndio? Wamemwachia nani? Mungu. Sisi ambao tunakuwa karibu na pale tunaharibu tunapomdanganya. Yaani ndio tunamkosea tunapomdanganya. Lakini unapomwambia ukweli kwamba matabibu wamesema kwa kweli wewe una kansa, wewe HIV yako imevuka kiwango, uponyaji wake ni shida. Magonjwa yako mengi yanayoua sio HIV tu wala sio kansa tu, yako mengi, na madaktari wamesema haiwezekani. Sisi wengine tulikuwa tunafika unamwambia haiwezekani. Mimi nimefiwa na dada yangu na kaka yangu, na bahati nzuri nilipata habari ya kujua hawatapona. Nilipata mmoja ninayemfuata aliambiwa na daktari kwamba mapafu yako yameshajaa maji, na mimi ninajua hatari yake hata kama sio daktari, kwa sababu amesha. Lakini nikamwambia dada, ninajua unamwamini Mungu, kupona ni mapenzi ya Mungu, ila madaktari wamesema ni patapotea, yaani wanaweza wakafanikiwa au hawatafanikiwa. Na binamu yangu hapa nafahamu, tukambeba kumpeleka Itigi, lakini kabla hajaondoka nikamwambia wazi, nikamwambia dada, kupona kwako ni kwa bahati, tengeneza mahusiano yako na Mungu. Kitabu cha Zaburi mlango wa 90:12 inasema, basi utufundishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Nikamwambia ni kipindi cha moyo wa hekima. Unajua aliniambiaje? Ananiambia asante sana kwa sababu umeniambia taarifa ya vita nilionayo mbele. Akanambia tuombe pamoja. Tukaomba pamoja, nikamwambia ukirudi sawa, usiporudi nenda mbinguni. Utafanya makosa kuikosea mbingu wakati umeshapewa taarifa tayari kwamba sasa ni wakati wa kuikabili mbingu. Alilala katika Mungu. Mwingine ni brother yangu juzi juzi tu aona fahamu kwenye moyo wake. Ndio maana nasema wale wanaougua muda mrefu wanapata nafasi pia ya kutengeneza familia. Siku hizi hawa ndugu zetu wanasema uandike hata wosia. Ya? Anapata nafasi ya kusema msigombane juu ya jambo fulani.
Msiparangane juu ya jambo fulani, na kitu fulani kiko mahali fulani, na kitu fulani kiko mahali fulani. Ni neema hii eti jamani. Tunapowaombea au tunaomba kwa ajili yao, tunayatambua matendo mazuri waliofanya kwa ajili yetu, lakini tumtukuze Mungu. Mungu atusaidie kuondoa yale maumivu tulionayo katika mioyo yetu, kwa sababu hawa walipata nafasi ya kutengeneza. Walipata nafasi ya kutengeneza kwenu, walipata nafasi ya kutengeneza hata na Mungu wao pia. Sawa eh? Lakini niseme na ninyi mnao, mimi nilipata faida, sijui nyinyi. Nilipata faida ya kugundua yale maumivu ninapoenda kuwahudumia wale wagonjwa. Lakini kwa ajili ya mambo ya usaidizi wa kisaikolojia ilinisaidia na mimi pia kujifunza kwamba kumbe kuna stages za maisha nahitaji kupita, lakini nahitaji kutembea kwa uangalifu, si ndio? Lakini ilinifundisha kuomba, ilinifundisha kuombea watu wengine. Maana huendi kumpa zile tramadol peke yake, au huwezi kwa hizo oromorphine ambao madaktari wanatoa. Sio hizo tu, zile madaktari wanasema zinajaribu kupunguza maumivu ila hazitibu. Sijui kama zinatibu tramadol, oromorphine zinatibu? No. No, yani zinapunguza tu nini? Kwa hiyo sisi tulikuwa tunapata nafasi ya kuketi, alafu mna share, nazungumza na yule mgonjwa, anakuambia leo mimi unajua sijalala kabisa. Nimesema wewe unakufa lini sisi tuanze kurithi mali? Tena wapendwa, Mungu amewapa neema ya kuhakikisha wale watu hata kama Mungu atawaita, maana sio sharti awaite, anaweza akawacha na wakapona pia. Kama Mungu atawaita na ameitwa mikononi mwako wewe kama volunteer, mhudumu, hakikisha umefanikiwa kiasi cha kutosha cha kumfanya yule mtu awe karibu na Mungu wake. Unaenda sawa sawa? Yaani hiyo ndio first priority. Ya kwanza, awe huyu mtu ninamhudumia na amepoteza tumaini, amekata tamaa, amesikia sauti nyingi. Wapendwa, sauti ya mauti huwa inanguruma na ina sauti mbaya. Niwaambie kwenye psychosocial support, ina sauti mbaya ya hutapona. Tuko pamoja? Tuko pamoja eh? Hebu nikuulize wewe, nikutangazie leo, wewe hutapona, unajisikiaje? Yaani hilo tangazo.
Itwa na Bwana, kwa kweli nilikuwa na faraja kubwa kwa sababu walikuwa wanatembelea, na baada ya hapo wakanitembelea na familia. Kituo hiki ni kituo ambacho Mungu amekishusha, si mwanadamu alikishusha hapa, hapana. Ni Mungu amekishusha ili watu waweze kupata faraja zaidi zaidi, kama kilivyo katika jina lake Faraja Center. Mungu wa mbingu na nchi aendelee kukitunza kituo hiki na kuwabariki wote ambao wanafanya kazi katika kituo hiki, ili neema hii iendelee kusambaa sehemu zote. Mungu awabariki sana.
Kumbuka ndugu zetu waliotangulia mbele ya haki, na sisi tuko nyuma yao. Mungu awasaidie na awaweke peponi. Kwa jina naitwa Hamisi Mwana Mughira kutoka kata ya Kindai. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Mustafa Rajabu, naishi mtaa wa Sabasaba, manispaa ya Singida. Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia kituo cha Faraja. Mungu akibariki sana wahudumu wote na viongozi wote, hususan mkurugenzi wake kina Dr. Mary na wenzake wote. Wamefanya makubwa walionifanyia mimi, nafikiri na hata na ninyi pia mmefanyiwa. Tumeitwa leo hapa, tumeitika wito kwa jambo moja la kuwakumbuka ambaye hawapo machoni mwetu, isipokuwa tuko nao rohoni. Kuondokewa na
Mwenyekiti wa dini mbalimbali mkoa wa Singida, Mzee Kisuke. Ilikuwa afike hapa kwa ajili ya neno na sala kwa ajili ya umma huu, lakini kwa kuwa hajafika, Kwa heshima hii kubwa niliyopewa na kituo kwamba nisimamie au niwakilishe nafasi hii kwa ajili ya kusema neno, Mungu atanitia nguvu na nitaweza kusema na matumaini hayo. Nikianzia upande wa kama mhudumu wa afya wa tiba shufaa katika kituo hichi, tumenufaika sana. Mimi nimepoteza, au kwa lugha nzuri niseme nimefiwa na watu hasa wanaonihusu karibu. Nimefiwa na mama yangu ambaye alikuwa anahudumiwa na kituo hichi, mimi nikiwa kama mhudumu. Baada ya kupitia mafunzo, nilipata moyo wa kumhudumia mama yangu. Nilimhurumia pale alipokuwa anahitaji kuhurumiwa, pale alipokata tamaa nilimtia moyo pia. Hata pale alipoona kwamba mbona sasa nateseka, bora nife, nilimtia moyo na kumwambia au kumwomba kwamba amtegemee Mungu wake ili amchukue, kama atamchukua amchukue kwa amani, akiwa na amani. Na namshukuru Mungu, baada ya kuwa kituo kilitutia katika hali ya upendo na familia zetu, kuwapa dawa, kumpa dawa mgonjwa wangu. Hata pale baada ya kutoka Makiungu walinitia moyo, baada ya kupewa dawa nikawa namhudumia, nikawa namtia moyo, na yeye pia akawa amefia kwenye mikono yangu. Lakini kama haitoshi, nikiwa nimejifunza hivi, nimewahudumia wagonjwa wangu ambao wengine wametangulia mbele za haki, akiwepo kijana wa mzee Ramadhani Hango. Shafi, naomba usimame tafadhali. Mengi wanapeleka mbele ya Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kuwaombea hawa waliowezesha huduma hii, lakini na sisi sote baada ya kushirikiana. Hayo ni maneno mafupi kama mhudumu wa afya. Nikija kwenye nafasi ya uwakilishi wa nafasi hii ambayo ni kubwa sana, mbele ya viongozi wangu, mkurugenzi wangu na viongozi wote wa meza kuu na viongozi wa dini kwa ujumla na staff wote wa Faraja na wahudumu wenzangu na wageni wote mliokuja hapa kwa ajili ya kutiana faraja, kufarijiana. Tumepata maneno mengi ambayo itakuwa ni sababu ya kila mmoja kuondoka na neno ambalo akienda nalo vizuri, akiishi nalo vizuri, atapata faraja katika maisha yake, lakini ataweza kumtia faraja mwingine ambaye ana matatizo kama haya. Kwa nafasi hii niwahusie hawa waliotangulia, sio kwamba walikuwa na makosa sana ndio Mungu akaamua kuwachukua. Hapana, kwamba siku zao zimefika. Ukija kwa imani ya dini ya Kiislamu, maandishi yanasema kwamba kullu nafsin dha'iqatul mauti wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faza wa mal hayatad dunya illa mata'ul ghurur. Kullu nafsin dha'iqatul mauti, kila nafsi itaonja mauti kama walivyoonja ndugu zetu wameondoka, lakini matumaini makubwa ni kwamba tutaenda na tutawakuta. Huo umekufa kwa muda gani wenzetu waliopita na sasa, na hata baada ya sisi wote tutaondoka duniani, lakini matumaini makubwa kama anavyosema maandiko, basi tutaenda tutawakuta. Ndio maana leo hii tuko hapa kwa ajili ya kuwaombea. Mungu awafanyie wepesi kwenye
Christina Saidi Gwau. Nambari 4 ninaye Hadija Idi. Nambari 5 ninaye Maria Bundala.
Naitwa Farida Ladislaus Petro, natokea kata ya Nyika, mtaa Mnung'una, na marehemu wawili. Marehemu wa kwanza ni Mariamu Athman Hamisi, marehemu wa pili ni Zakia Mohamed Saidi. Roho za marehemu zipate rehema kwa Mungu, zipumzike kwa amani.
Kwa majina yangu naitwa Farida Omari Juma, ni mhudumu wa tiba shufaa kata ya Mandela. Mbele yangu nina jina la marehemu ndugu yetu aliyotangulia Charles Sumbu Mangu. Mwenyezi Mungu aiweke roho yake mahali pema peponi.
Upendo, haki na amani.
Kwa jina naitwa Maulidi Ramadhani kutoka kata ya Mtamaa. Nina jina moja la marehemu ambaye ametangulia mbele ya haki, anaitwa Amina Asia Tunduru.
Kwa kweli namshukuru Mungu kwa mkusanyiko huu. Nasema asante kwa ajili yake na kwa ajili ya sisi aliyetuumba. Mimi nilikuwa na mgonjwa kwa majina alitajwa hapo ni Maria Ntandu. Nilijifunza mengi katika kuuguza juu ya huyo mama. Huyo mama mgonjwa alikuwa ni wa ukoo wangu, lakini niliamua tu kujitoa kwa ajili ya kumuuguza baada ya kuona kwamba ni huko na kule katika ndugu huwa hatupo kwa namna moja. Niliamua kujitoa na kukaa naye na kumuuguza mpaka hatima Mungu alipomchukua. Nilifurahishwa sana na hichi kitengo cha Faraja. Na mpaka hapa nilipokaa hapa nilipoingia nimejifunza mengi. Nilichojifunza kuhusiana na imani mbalimbali. Tukiachana na mitume wetu, nakuta kila mwenye imani yake anamtaja Mungu tu. Sijasikia akitajwa mtu au jina lingine. Kwa hiyo na pia ninaendelea kustaajabu makuu ya Mungu kwa jinsi anavyowajalia watu wake karama mbalimbali. Napata kuona kwamba Mungu akaona kuna watu wanaohitajika na faraja, lakini akawateua watu kama hawa waliopo kwa ajili ya kuhudumia sisi ambao ni wanafaraja. Akawateua, akawapa karama hiyo ya kutufariji. Na hata sisi, kwa mimi binafsi nimejifunza mengi juu ya kuuguza wagonjwa. Kwa hiyo nasema asante sana kituo cha Faraja, nasema asante sana kwa wahudumu wote.